Ghetto, Neto na ghetto. Mimi ndio mtetezi Michael Nato. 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 Na mimi leo nashukuru ombi langu kwa Hasla tumeifanya kwa muda kidogo, lakini ameitikia. Hakuna mtu ahadi yake ashaikanyaga hapa mahali kwetu, kwa sababu wote huwa wanatudharau. Ni ukweli ama ni urongo? Shukrani yangu ya pili ni kwamba sisi watu wa ghetto alitupatia nafasi katika chama chake. Watu walikuwa wanadhania hata tutapewa certificate, tulipewa ama hatukupewa? Shukran kwake tena. Bwana Deputy President ambaye ndio rais wetu wa tano, mimi nimekuwa nikitetea sana masuala ya ardhi hapa, lakini bila mamlaka hapa ni ngumu sana kuendelea kutetea. Kuna kitu yaitwa KPA Master Plan 2019-2047, hatukuhusishwa kikamilifu na inatishia kuvunjia watu wote, lakini wakati huu unajua ajenda utaichukua, hakuna mtu hata mmoja Chaani atavunjiwa ardhi yake. Hiyo ajenda nilikuwa nimempatia DP na ashaichukua, lakini si mwajua afaa tarehe 9 mfanye nini? Na mimi naomba kitu kimoja, huyu ndugu yangu Sarai, msiwahi mdharau. Mimi nimemjua Sarai tangu akisoma na ndugu yangu university, na alikuwa ni mtetezi, tukaja tukabadilisha naye katiba. Nichagulie.
Na mimi pia furaha yangu kubwa ni kwamba hata kama 2022 sikupatiwa ile fursa pengine ya kuwawakilisha, lakini chochote ambacho nilichangia tumeona matunda yake. Kama jamii imepata, mimi pia ni wa hii jamii, pia najihesabu pia mimi nimepata, kwa sababu mimi nimezaliwa Chaani, nimekulia Chaani, natakia Chaani mema, na kama hata bila cheo mema anaweza kupatikana, basi ninawacha iwe hivyo. Lakini mimi nashukuru sana. Lakini 2027 kumbuka sana ni two term. Na hapa kwa Sarai pia mkumbukeni pia, na mimi mkinikumbuka pia mambo sawa. Lakini sasa tunataka tubadilishe siasa, mambo na ukabila weka kando. Politics sasa ni za issues. Tunakaa chini, tuna negotiate kwamba ukipata kiti nifanyie hichi na hichi, na tumeona mfano, kwa sababu mambo tu ambayo tuliyazungumza tu kijuujuu, lakini amezaa matunda. Sasa wanachaani, furahikieni hizo title deeds na zitakuja zingine. Sasa tutapata ile katika human rights watu tunasema security of tenure, hauna ile wasiwasi kwamba waizavunjiwa ama makao yao yakatatizwa. Ulikuwa unaona tunachukua clip kidogo, ni kwa sababu waona pale vile Miti Supu ndio president alikuja na alinipatia nafasi, nikapanda kwenye gari yake na nikamwambia ajenda kubwa pia ya Chaani ni kwamba watu wanataka title deed, na kesho Wednesday tarehe 17 na September anatekeleza hiyo. Ushaona eh? Ndio maana naona wewe pia uko unaangalia. Sasa hiyo ni two terms, ndio? Kuzombo, sikuzombo.